Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Niko hapa kijiji cha Makumbusho, Dar es Salaam, Tanzania, ambako limeandaliwa tamasha kubwa la tamasha la mziki wa dance, tamasha la asili, lakini wao kama wao wamesema tunajumuisha wasanii wote Bongo Flava, dance, kuchonga. Huyo mdada unayemuona ni msanii kutoka South Africa na yeye ameweza kujumuika. Wamezialika nchi nyingi kwa kweli, wamezialika nchi nyingi ambazo wameweza kuzialika kwa ajili ya kufanya tamasha hili la pamoja. Lakini wao kama wao wameishukuru Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuweza kuwapatia hiki kibali. Lakini cha msingi na kizuri zaidi, wasanii wakongwe kama Saida Kaloli, huyo hapo unayemuona, amebeba tuzo yake, ameweza kupatiwa tuzo ya heshima kwa kufanya vizuri katika mziki na kulitangaza taifa letu hapa hapa Tanzania na nje ya nchi. Lakini wakaenda mbali wakawapa tuzo. Kuna bendi inaitwa Sikinde, bendi ya Sikinde, huyo mzee anaitwa Mzee Jumbe ameweza kupata hiyo zawadi na wao wameweza kupata zawadi. Lakini vile vile tumeweza kuongea na msanii kutoka jiji la Mbeya anaitwa Wamwiduka. Yeye anasema mwaka jana alishiriki, lakini walienda huko South Africa, Johannesburg ndo waliweza kushiriki. Lakini huyo ndo tuliweza kufanya naye mazungumzo, yeye mwenyewe anazungumza analionaje tamasha. Kama unavyoona wasauzi hawapo, wanapiga picha, wanafurahi kweli kweli. Wazungu kama hawapo wanaangalia mziki wanavyoendeshwa. Huyo ni MC. Huyu hapa Wamwiduka, tumsikilize.
Na kwa jina naitwa Brown Isaya, ni kiongozi wa bendi ya Mwiduka. Nimefurahi sana kuwepo sehemu hii hapa siku ya leo, eneo Makumbusho, kijiji cha Makumbusho, kwenye tamasha kubwa kabisa la Access, na sisi ni washiriki wa Access mwaka jana ambao ulifanyika Johannesburg, South Africa. Umeona, na ilikuwa tamasha ambalo limefana sana, lilipendeza, na bahati nzuri tumefurahi Wamwiduka kutoka Tanzania tulibuka, ni bendi ambayo imefanya vizuri kuliko bendi zingine zote zilizoshiriki kwenye tamasha ile. Umeona, kwa hiyo tumefurahi na leo imekuwa ni zamu ya Tanzania. Liko Tanzania linazunguka, kwa hiyo nimeona sio mbaya, nimekuja kuangalia wasanii wenzangu wanachokifanya, vitu kama hivyo. Kikubwa ni kuongeza juhudi, kujituma kwenye kazi zao na kuthubutu. Unajua ukifanya uthubutu inakupa njia, umeona. Kama sisi tulitoka mkoani ni mwaka 2013. Umeona, tumetoka mkoani tukaja tukarudi, tukaja tukarudi, lakini rasmi tukaja 2016 tukaanza kuaswa hapa na pale, lakini baadaye ikaonekana njia kama mpaka tumepata hizo nafasi za kwenda South wapi na sehemu zingine, ni kutokana tulisubutu kufanya jambo. Kwanza, mafanikio niliyopata kwenye muziki wa asili ni kupata jina, hiyo ni namba moja. Pia imetupa fursa mbalimbali. Umeona, mpaka sasa hivi ukizungumzia Wamwidu ni wasanii ambao bendi ambao ni inajulikana kwenye serikali na viongozi mbalimbali, tunapata kazi kupitia juhudi zetu tulizozifanya mwanzo awali. Kwa hiyo ni fursa, tunaamini mbele tunavyozidi kusogea kazi zinazidi kuongezeka na tunapata nini ile mnaita. Mimi nimeanza ni 2004 nikiwa bado mdogo, lakini ni mziki ambao nifanye nimeiga nimelisi kutoka kwa baba, kwa sababu mzazi wangu ndo alikuwa ni mwanzilishi wa mziki wa Babatoni Mbeya. Umeona, ndo amewafundisha wakina Wilo nani. Umeona, kwa hiyo baadaye nilipokuwa naanza kujua nikawa nakuta napenda tu kufanya hicho kitu, lakini bendi yangu nimeanzisha mwaka 2012.